Well, kama ulipitia Instagram page ya mchekeshaji kutokea nchini Kenya Eric Omondi, aliweza kuposti listi ya wasanii wa gospel, ama yeye anawaita wasanii ambao wameshatoweka kwenye gospel, wanafanya nyimbo za kidunia sasa hivi. Na kwenye hii listi kuna wasanii tofauti tofauti ambao walikuwa wanaimba nyimbo za gospel ama wanaimba nyimbo za gospel, akiwemo Mercy Masika kutokea Kenya, Yunus Kambua pamoja na Will Paul Msafi. Kama unakumbuka vizuri, Will Paul Msafi alikuwa akiimba gospel ama alikuwa akiimba nyimbo za maadhi ya dini fulani hivi, umeona, ilikuwa ni maadhi ya dini ama gospel tunasema. Sasa hivi ukiangalia Will Paul ni kama anaimba sana bongo flavor ama anaimba sana nyimbo za kiulimwengu kama wengi tunavyoziita. Sasa Eric Omondi ameambatanisha picha za wasanii ambao walikuwa wanaimba gospel, lakini kwa sasa hivi anaona kama wanaimba nyimbo za kidunia yeye kwa madai yake. Sasa hii post ya Eric Omondi aliandika hivi: "Lord, I pray that you may speak to these individuals personally. Before the devil attacked the church in Kenya, he attacked the ministries of these brothers and sisters. Lord, these generals are no more. Your army is weak. Your soldiers are injured. One by one, he silenced them. Lord, speak to them today. You called them once, you can call them again." Umeona eh? Akiwa na maana kwamba hawa watu ambao wamewaambatanisha kwenye picha, akiwemo Will Paul Msafi, ni watu ambao walikuwa wanaimba kwa ajili ya Mungu, lakini kwa sasa hivi ni kama vile wameweza kutekwa. Umeona? Kwa hiyo makanisa nchini Kenya ni kama vile yameweza kuatakiwa na ibilisi mchafu. Ye Eric Omondi ndo anamaanisha hivyo kwamba hawa wasanii sasa hivi wamehama kutoka kwenye dini, wanaimba nyimbo za kidunia. Sasa hii ni posti ambayo watu wengi kwanza wamecomment na kusema kwamba kuna wengine wamewakataa kwamba kuna wengine mbona wanaimba tu dini kama kawaida. Kwa hiyo Eric aache kuwataja wasanii wote ambao wamewekwa kwenye picha kwamba wamebadilika. Sasa guess what? Will Paul Msafi ameweza kumpost Eric Omondi na aliandika kwamba "Eric, I am not a gospel musician, so please address the right people. Get my name out of your mouth. You are like my elder brother to me, but place imefika unavuka mipaka. We all chasing that big bag, bro. Focus on making yours big again just like me." Akiwa anampa ushauri Eric Omondi kwamba yeye hakuwahi kuwa mwimba gospel wala sio mwimba gospel. Hapa ana maana kwamba msanii yoyote anaweza akamwimbia Bwana ama anaweza akamwimbia Mungu pasipokuwa na career ya kuimba gospel. Sasa Eric alichomaanisha hapa ni kwamba, I mean, Will Paul alichomaanisha kwa Eric ni kwamba sasa hivi afocus kwenye kutafuta pesa zake, aache kumuongelea ama kulitaja jina lake kwa sababu ni kama ana waste muda wake. Yeye atafute pesa zake na Will Paul anatafuta pesa zake. Amemkanya Eric kutajataja jina lake ovyo. Na ukiangalia Will Paul sasa hivi amekuwa akiimba nyimbo zenye maadhi ya Bongo Flava sana, na tunaweza kusema kwamba mwanzoni kweli kama alikuwa anaimba fulani dini dini fulani hivi, lakini ni kama amehama huko sasa hivi. So wewe mniambie wewe hapa, unahisi Will Paul alikuwa anaimba gospel na hapa Eric Omondi amemlenga kweli kweli, ama Will Paul alikuwa anaimba tu nyimbo za kawaida? By the way, labda zilikuwa zinamgusa tu Mungu ama zinagusa maneno ya Mungu, lakini ilikuwa ni Bongo Flava ama ni nyimbo za kawaida tu za kidunia kama nyimbo nyingine. Sasa hivi Will Paul amekanusha kwamba yeye hakuwahi kuimba gospel, hajawahi kuimba gospel, na amemkanya Eric Omondi kumtaja kama mwanamuziki wa gospel. Wewe unakubaliana na hichi kitu ama inakaa vipi? Naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for your time. Thank you for listening.